Nyingi ndio inafanya vijana wanaenda kujitafutia.
Umekuwa kama wimbo, tumeongea sana na serikali, tumetoa wito wetu kwa serikali.
Changamoto ile tunapitia kwa hii barabara hii mwaka, madereva 8 wameuliwa kwa njia yenye haieleweki.
Wale brokers wenye wanaenda kuwachukua Tanzania wanaambia Kenya kuna pesa and they really collect a lot of money.
The Hot 96 News now with Teddy Otieno.
Good afternoon. Preparations are in top gear ahead of the swearing in of William Ruto as the fifth president of Kenya. Well, at least 20 heads of state from across the continent are expected to attend the inauguration of Ruto at Kasarani Stadium here in Nairobi. Kenya Defence Forces, which is in charge of the event, is conducting last-minute preparations to ensure everything runs smoothly. A section of Kenyans have aired their views regarding the mandate of President Uhuru Kenyatta. Among them, a former MP, Jeremiah Kioni, who says the president has left a record in the country.
He will be more celebrated in Kisumu than he will be celebrated in Gatundu, in Nyeri, or in Murang'a. The country is more stable, is more peaceful, and we are about to experience faster economic growth. It's something that he will remember him for. Of course, in terms of development, he has achieved much more than anything many of us ever expected. He has achieved development that more than all the presidents put together since 1963, and he has opened up this country to very many other investors across the world.
Other Kenyans cited the infrastructure developed under President Uhuru Kenyatta's role.
My name's Gabriel Thobedongo, a resident of Ndaragwa. The whole country, there have been tarmac of 11,000 kilometers. But when you look at the Ndaragwa Pase constituency, just about 4 kilometers of tarmac, and it has been very horrible, particularly this rainy season.
Kwa majina mi naitwa Martin Mwangi Nyambura, na kama venye tunavyoona saa hii, hii barabara imetengenezwa, tunafurahia sababu kaa ni zetu zinatupa service. Vijiji vyetu vimeanza kukua kwa sababu watu wanatoka kule town wanaleta maendeleo katika vijiji vyetu.
In other news, Democratic Action Party of Kenya, DAPK, has distanced itself from recent sentiments by one of its members, Kakamega Deputy Governor Ayub Savula. In a tweet earlier today, Savula stated that there was an agreement for him to share powers with Governor Fernandes Barasa, and it was signed by his party and ODM. What followed was a message from DAPK party, which said it is fully behind Governor Barasa, dismissing Savula's sentiments as sideshows and blackmails. This is after Savula said he should not be referred to as a deputy governor but co-governor, since him and Barasa have split the county government to two.
Kiti ya ugavana Kakamega County. Mtu asikudanganye ati Savula alirudi kwa udeputy. Hapana. Sisi tumegawanya serikali ya county government of Kakamega mara mbili. Barasa amechukua nusu na Savula amechukua nusu. Kikatiba, ministries za Kakamega County ni 10 ministries. Barasa amechukua ministries 5 na mimi nimechukua ministry ngapi? 5. I am not a deputy governor. I'm a co-governor. Na mimi kwa region hii kuanzia Shinyalu, Ikolomani.
And away from politics, in Ikolomani, Kakamega County, police have launched investigations into the death of a student. According to the father, Sylvester Mangogo, his son, who was reported missing, was found dead inside the house.
Kapata mlango ya juu imefungwa na chini, akafungua ya chini haifunguki. Tukatoka na msichana nikaenda mlango ya nyuma. Kwenda ya nyuma nikafungua ya juu. Sasa wakati nifuruta tu ni kama hakufunga ya chini. Nikafungua mlango. Sasa macho yetu iliingia tu, hatu kuangalia pande nyingine, nikaangalia bedroom yake yenye analala, nikapata slippers zake siko hapo. Msichana akaenda penye nguo zake siko sitting room. Nikaanza kusikia kitu harufu ya tao. Ukuja nikapata amehang sweta amefunga kwa pafu, amehang hapo. Kushika nikapata tu akashaenda. Kuangalia kwa miguu chini nikapata chupa ya tao.
Akaniambia, ukuje uoneko hii. Alipata kijana kama amefanya nini? Amejifunga sweta, amejihanga.
And in Kitale, Trans Nzoia County, a woman has been arrested after she allegedly stabbed her husband to death. Matisi Chief Janet Wekesa said the suspect is believed to have stabbed her husband to death earlier today. The body has been taken to Kitale Level 4 Hospital mortuary, awaiting post-mortem.
Kuna mama ameua mume wake, lakini hawakujua sababu yenye ilifanya akamuua. Sasa huyo mama wakati aligundua mume wake amekufa na akajipeleka police station. Huyo mama ni ako na miaka 42, bwana yake pia ako na 42, lakini hawana mtoto naye. Lakini alimdunga kisu on the left side kwa kifua. Sasa hakuambia majirani, kama alikuwa anajaribu kufanya first aid, lakini ikamshinda na akakufa.
And now away from the country. King Charles III is making his first visit as monarch to Parliament, where the Commons and Lords will offer condolences following passing of Queen Elizabeth II. The new king will then make his reply. Later today, he flies to Edinburgh, where the Queen's coffin rests at the palace. Royal family members will walk behind the coffin as it goes to St. Giles's Cathedral for public viewing. The Queen's funeral will be held in Westminster Abbey on Monday next week. That brings us to exactly 9 minutes past 1. These and more stories at 2. I'm Teddy Otieno. Good afternoon.
The Hot 96 News.